Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Usiku wa kuamkia Ijumaa iliyopita ndio siku ambayo chuo kikuu cha Garissa kilivamiwa, jambo lilomfanya mwanahabari Hamza Yusuf kurejea chuoni humo juma moja baadaye ili kuweza kulinganisha mazingira ya chuo hicho wakati kilipokuwa na wanafunzi na hali ilivyo kwa hivi sasa.
In fact, when I'll be through with my education, I wish to be teaching in Garissa County.
Maureen Manyengo ni mwanafunzi aliyekuwa na matumaini ya hali ya juu kuwahudumia wakazi wa hapa Garissa, na ndiyo maana alisomea hapa. Tulimhoji wiki chache kabla ya kuvamiwa na magaidi.
Our charter soon.
Wakuu wa chuo cha Garissa aidha walikuwa na juhudi ya kubadili jamii nzima ya kaskazini mashariki kwa kuwa ni chuo cha kwanza na cha kipekee.
The community around actually have welcomed them and everyone appreciated their presence.
Students come all the way from Kitale and Bungoma. And the environment so far has been very conducive. In terms of security, we have done the fence, did a good fencing. We also have security provided in the evening.
We are expecting to have our charter or to become a chartered very soon.
Na hivi sasa mazingira ya chuo cha Garissa ni ya kuogofya, na mara tu unapofika sauti za ndege ndizo zinakukaribisha, kinyume na shughuli nyingi za awali. Ndani ya chuo cha Garissa ni walinzi tu wanaoonekana, inavyodhihirika hawana silaha. Hata hivyo, wapo maafisa wachache wanaosaidiana nao.
Hata kuna grenade ilipatikana jana, sijui kwa nini haikuwa imepatikana mbeleni. Mapersonnel ilikuwa imeshika kila mahali, ilikuwa imeshikiwa doria na wameingia kila mahali kutafuta mameti ile imekufa, hakuna kitu ilipatikana, na imekuwa ni mshangao jana grenade tuliona pale ndani.
Isitoshe, kuna ujenzi wa mamilioni ya fedha uliokuwa ukiendelea kabla ya mashambulizi kukatiza ghafla. Yaliyotokea wiki jana hapa Garissa bado yanakashifiwa vikali na wakazi, wakisema kwao ni fedheha.
Tunagoba mpaka sasa, watoto hii wote wanagoba, wote wanaenda safari sasa. Mimi naenda pahali fulani, mimi na zamani tunakaa tu usalama.
Macho yote sasa yanatizama iwapo wanafunzi waliookoka wakati wa mauaji watarejea hapa kuendelea na masomo yao. Na huku serikali ya Jubilee ikisherehekea miaka miwili ya uongozi, bado Wakenya wanazidi kuangamia mkononi mwa magaidi. Wanachosubiri ni kuona taifa likiwa salama kama walivyoahidiwa kwenye manifesto wakati wa kampeni.
Na tungalipo kwenye masuala yanayofungamana na mashambulizi ya kigaidi kama ilivyotokea kule Garissa, ni kwamba viongozi mbalimbali wa kidini hasa wa dini ya Kikristo walikutana mapema hii leo na kukashifu vikali shambulizi lililotekelezwa katika chuo cha Garissa. Viongozi hao waliwataka viongozi wa eneo hilo kuweza kujiuzulu kutokana na kukithiri kwa visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo. Naam, tukiachana na taarifa hiyo basi tuelekee katika mambo yanayofungamana na ufisadi, ambapo kwa sasa tunajiunga na mwanahabari Nicholas Wambua ambaye kwa kutwa nzima hii leo amekuwa ameshinda katika jumba la Integrity House akifuatilia baadhi ya maafisa ambao wamekuwa wakifika mbele ya jumba hilo ama afisi za jumba hilo kuandikisha taarifa zao kuhusiana na madai ya ufisadi yanayowakabili. Nicholas, unanipata? Nicholas? Nicholas? Nicholas, unanipata? Naona kuna utata pale wa mawasiliano, lakini tukiachana na taarifa hiyo basi bado tungalipo na mwanahabari Hamza Yusuf akiwa katika eneo la wapi kule la Garissa, ambapo mapema leo viongozi wa eneo hilo walikutana na kujadili hali ya usalama katika eneo hilo. Hamza,
Naam, nakupata Darwesh.
naam, tueleze tu basi leo kumekuwa na nini Garissa na viongozi wamejadili nini?
Kufikia sasa viongozi kutoka kaunti ya Garissa wameweza kukutana, si Garissa pekee yake, pia kaunti ya Wajir, Mandera, wameweza kukutana hapa ili kuweza kujadili na kupata suluhu ya haraka Ni nini labda inachangia usalama kuzorota katika eneo hili. Baadhi ya mambo ambayo wamejadili ni kwamba wameweza kukutana na vijana kutoka kaunti ya Garissa, kwani nakumbuka kwamba wiki jana kulikuwepo na kijana ambaye ni mwanasheria aliweza kushirikiana na kundi la Al-Shabaab na kuangamiza zaidi ya wanafunzi 149. Ni baadhi tu ya mambo ambayo wanazidi kuzungumzia viongozi wa eneo hili. Pia machifu kutoka kaunti ya Garissa wamekashifiwa vikali kwa kuzembea katika kazi, wakidaiwa kwamba ni wao ndio wanafaa kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama kwa kuwa wapo ndani ya jamii. Darwesh.
Naam, swala la vijana labda kusajiliwa na makundi hayo haramu liliangaziwa katika mtazamo upi? Je, walisema kwamba vijana wanachukuliwa kutoka mitaani au kuna mbinu mpya zinazotumika katika kuwashawishi kujiunga na makundi haramu?
Wamesema njia kubwa ambayo kushawishi, kulingana na utafiti ambao ulifanywa, ni kwamba vijana wengi wanashawishiwa kupitia mitandao ya kijamii. Baadhi yao pia wamesema kwamba vijana wengi pia wameweza kuonana ana kwa ana na watendi wa Al-Shabaab ili kuweza labda kufanya radicalization kwa kizungu. Kwa hivyo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanazidi kujadiliwa hapa. Viongozi hao pia wamesema kwamba watazuru maeneo ya Wajir hapo kesho na pia kaunti ya Mandera ili kuweza kuendeleza na injili hii jinsi ya kuweza kuzuia vijana kujihusisha na mambo ya uhalifu. Darwesh.
Naam, shukran sana basi Hamza Yusuf. Alikuwa na mwanahabari Hamza Yusuf akitueleza harakati na kampeni zinazoendelea katika kuleta uwiano na utangamano katika kaunti ya Garissa, ambapo juma moja lililopita eneo hilo ama chuo kikuu cha Garissa kiliweza kushambuliwa na wanachama wa kundi haramu la Al-Shabaab na kuweza kutekeleza mauaji ya takriban watu 147. Kando na hayo basi, nikirejelea taarifa inayofungamana na ufisadi ni kwamba viongozi mbalimbali walifika hii leo katika jumba la Integrity House ambayo ni makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi humu nchini na kuhojiwa kuhusiana na sakata mbalimbali za ufisadi wanazohusishwa nazo. Kwa sasa basi najiunga na mwanahabari Nick Wambua tueleze jinsi mambo yalivyokuwa leo. Nick, unanipata? Nick? Na mnaona kuna utata wa mawasiliano hapo, lakini tukiachana na taarifa hiyo sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo Robert Mungai anashukiwa kuwa mwanzilishi wa ujumbe wa chuki katika mitandao ya kijamii kuhusu onyo dhidi ya tukio la kigaidi katika chuo kikuu cha Egerton mnamo tarehe 4 mwezi Aprili amefikishwa mahakamani Nakuru mapema hii leo. Robert ambaye pia anajulikana kama Robert Muhammad Blues ameshtakiwa kwa kuzua uongo kinyume na kifungu cha 26 cha katiba kinachohusiana na masuala ya ugaidi. Mshukiwa huyo alikana mashtaka hayo na atazuiliwa hadi siku ya Alhamis juma lijalo ambapo kesi yake itaweza kusikilizwa. Ujumbe huo ulisambaa kwenye mitandao ya kijamii siku chache tu baada ya tukio la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa. Robert alitiwa nguvuni katika eneo la Kinamba mjini Nakuru. Chuo kikuu cha Egerton hata hivyo kimepinga madai kwamba Robert alikuwa ni mwanafunzi wa chuo hicho.
Na ramani za chuo kikuu cha Egerton, jambo ambalo lilikuwa ni la uongo na si la kweli. Si kitu ikilinganishwa na kile kitatendeka Ukiwa bila idhini ya sheria ulimjeruhi mbele wa elimu si
Criminal case number 2655 of 2013.
Na kwingineko ni kwamba ubalozi wa Ufaransa umetoa ufadhili wa kugharamia masomo ya mwaka mzima kwa takriban wanafunzi 79 wa chuo kikuu cha Garissa. Ubalozi huu ambao ulikutana na afisa mkuu wa chuo kikuu cha Moi ulisema kwamba utafadhili wanafunzi hao kama njia mojawapo ya kuwapa afueni baada ya shambulizi hilo la kigaidi lililotekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa.
Very much.
Oui.
Coverage on that.
People. That's more than a number. One person is there. Thank you all for coming. Can you hear me? Who have given us their stories.
That you've raised, it means that you're still here. It means that you have a
Naam, nikirejelea taarifa ambayo awali ilikuwa napata utata wa mawasiliano na mwenzangu Nick Wambua, ni kwamba kwa sasa najiunga na Nick Wambua kwa njia ya simu, ambapo mapema leo alikita kambi katika jumba la Integrity House hapa jijini Nairobi, ambapo ni makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC, ambapo maafisa kadhaa walifika katika afisi za makao hayo na kuhojiwa kuhusiana na sakata mbalimbali za ufisadi zinazowakabili. Nick, unanipata? Nick,
Nakupata sana Darwesh, habari yako?
nashukuru. Labda tuanze
Yes, Daru, nakupata. Nimo katika jumba la Naam Darwesh.
Endelea Nick, endelea Nick, fursa ni yako.
Darwesh, nakupata. Tumekita kambi hapa toka asubuhi saa 3:30 ambapo Kazungu Kambi na James Orengo walikuja. James Orengo alikuwa ameandamwa na kiongozi ama naibu kiongozi walio wachache katika seneti Jacob Midiwo na seneta wa Machakos Johnson Muthama, ambapo umesema kwamba madai yaliyomleta hapa ni unyakuzi wa ardhi ya familia huko nyumbani pamoja na ardhi ambayo iko katika njia ya Ring Road au Westlands, ambapo wamesema kwamba madai yale hayakuwa na msimamo wote, kwamba madai hayo hayakuwa ya ukweli. Aliweza kukaa katika kikao hicho kwa muda mfupi, lakini Kazungu Kambi ambaye aliingia saa 12 asubuhi ameweza kutoka sasa hivi na kusema kwamba uchunguzi bado unazidi kuendelea, ikikumbuka kwamba Kazungu Kambi alikuwa ameletwa na madai ya kuidhinisha ujenzi wa nyumba za Tasia ambao inasemekana kwamba haukufuata sheria. Kwako Darwesh.
Naam, shukran sana basi Nick Wambua. Huyo amekuwa ni mwanahabari Nick Wambua akitueleza tu baadhi ya viongozi ambao wamefika katika tume hiyo ya kupambana na ufisadi, ambapo ni Waziri Kazungu Kambi, vile vile Bwana Orengo pia ni miongoni mwa wale waliofika katika makao hayo na kujua kuhusiana na madai ya ufisadi. Kando na hayo, viongozi wa kidini wamekashifu vikali shambulizi lililotekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa. Viongozi hao wa dini ya Kikristo wamewataka viongozi kutoka eneo hilo la Garissa na kaskazini mashariki mwa Kenya kujiuzulu kutokana na visa vya utovu wa usalama wa kila mara katika maeneo hayo.
The northeastern leaders, northeastern province leaders have said they know the people who are involved. They know the Al-Shabaabs in their localities. There is no way one will be elected in a position of an MP or a government without having networks right in the grassroots. So they know these people. And we are demanding, if they have not forwarded the names, if they have not forwarded the names by now, they should resign, led by Duale himself. He should be the first one to resign and the others resign.
Kwingineko, mtu mmoja makamu amenusurika kifo baada ya kupatikana akijaribu kuiba kutoka katika nyumba moja mtaani Kitengela. Mtu huyo alijipata pabaya baada ya jirani mmoja kumshuku mienendo yake baada ya kuingia katika nyumba moja kwa kutumia ufunguo bandia. Jirani huyo aliwajulisha wenzake na kupelekea mshukiwa huyo kupewa kipigo cha mbwa, huku akipatikana na funguo nyingine kadhaa za bandia pamoja na kadi za ATM. Mshukiwa aliokolewa na maafisa wa polisi baada ya umati uliojawa na ghadhabu kutishia kwamba wangemtia moto.
Sema nani amekufungua nyumba ya mtu na huyu mwanamke ameenda safari.
Na mwanasheria mkuu Githu Muigai amedokeza kwamba serikali inafanya mazungumzo na mamlaka ya IPOA kuharakisha hatma ya makurutu 10,000 ambao zoezi lao linasemekana kukumbwa na ufisadi. Muigai alisisitiza kwamba agizo la Rais Uhuru Kenyatta halikulenga kukinzana na mahakama au kwenda kinyume cha sheria.
President intends at all times to enforce the Constitution and the law. And that is why the consultations we are having are consultations about how we can achieve expeditious recruitment of the police.
While respecting any court decisions that may exist, while at the same time taking into account what the Constitution demands and what the several laws on the security sector require.
Na utoaji wa huduma wa askari katika kaunti za Mombasa na vile vile katika kaunti ya Lamu unatarajiwa kuimarika pakubwa baada ya maafisa hao kuhitimu katika kozi za jinsi ya kutumikia wananchi. Kozi hiyo ilichukua muda wa miezi miwili, pia inalenga kuleta mtizamo mpya wa wananchi dhidi ya maafisa hao, tofauti na hali ya sasa ambapo sifa za askari wa kaunti zimepungua kutokana na matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya raia na vile vile kuhangaisha kwa namna mbalimbali. Wakihutubu katika sherehe ya kufuzu kwa askari hao, Gavana Mombasa Hassan Ali Joho na mwenzake kutoka Lamu Issa Timamy wamekariri kwamba watawashirikisha maafisa hao katika vita dhidi ya ukosefu wa usalama, mihadarati pamoja na visa vinginevyo vya uhalifu. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir pia aliongeza kwamba tayari askari hao wameanza kutumia mbinu hizo walizojifunza katika kufanya misako kwenye eneo bunge lake kabla ya kulenga maeneo mengine ya mji wa Mombasa na viunga vyake. Mfumo huo wa mafunzo ya askari wa jiji wa kaunti hizo mbili ni mojawapo mikakati ya viongozi wa Pwani wanaosema kwamba wanapania kukuza jumuiya ya kaunti za Pwani.
Constable Abdul Azuaji Awad.
Good afternoon, sir.
Na Safari Makazi na
Kama mlivyozungumza, zile challenges ambazo tunazo huku pwani zote ni moja. Mambo ya madrugs hata sisi Lamu yametuathiri, na natarajia kuwa hawa ambao leo wamepass out watatusaidia kukomesha janga hili.
Mama zetu wanalia, wazee wanalia, wenye kupeleka matuktuk wanalia, kwa sababu kuna maeneo fulani katika mji huu watu wanajihisi ya kwa wao ni wababe. Tukakubaliana mimi na gavana na tukapiga simu hata nusu saa ni nyingi, vijana wa pale pale mitaani, na tumeanza jana na Old Town, na tunataka kuambia ya kwa jana ilikuwa ni Old Town, tutazunguka katika maeneo yote ya hii Mvita tuone wababe ni sisi ama ni wao.
Queen, as you go back to Lamu, tafadhalini kwa heshima na tahadhima, endeni kule musaidie serikali ya kaunti ya Lamu kufanya kazi yake. Endeni kule mkumbuke kwamba mnaenda kutumikia jamii ya Lamu.
Na kwingineko ni kwamba chama cha mawakili nchini kimetaja hatua ya rais kuagiza makurutu kuripoti kwa mafunzo huko Kiganjo kuwa kinyume na sheria. Afisa mkuu mtendaji wa chama hicho Apollo Mboya ametaja hatua hiyo kama dhalilisho kwa mahakama, hasa ikizingatiwa kwamba mahakama ilifaa kutoa uamuzi wake mnamo tarehe 8 ya mwezi ujao. Shughuli hiyo ilihusishwa na ufisadi na tume ya huduma kwa polisi maarufu kama IPOA. Nicholas Wambua na taarifa zaidi.
Kama hii ya kuwasajili makurutu ambayo imezua mijadala mikuu humo nchini, huku rais akitajwa kukiuka katiba. Hii ni baada ya Rais Kenyatta kumwagiza inspekta wa polisi Joseph Boinnet kutupilia mbali agizo la mahakama na hivyo basi kutoa fursa kwa takriban makurutu 10,000 kujiunga na mafunzo katika chuo cha polisi cha Kiganjo na kile cha Embakasi. Mahakama ilipinga shughuli nzima ya kuwasajili makurutu hao baada ya mamlaka inayoshughulikia masuala ya polisi IPOA kuwasilisha kesi ikihusisha mchujo wa makurutu hao na ufisadi.
I also further direct the Inspector General of Police to take urgent steps and ensure that the 10,000 recruits whose enrollment is pending promptly report for training at the Kenya Police College in Kiganjo.
I take full responsibility for this directive.
Ni hatua iliyopingwa vikali na chama cha mawakili LSK, wakielekeza vidole vya lawama kwa Rais Kenyatta kwa kile walichotaja kama kwenda kinyume na katiba mpya, pamoja na kutaja hatua ya rais kama uongozi wa mabavu.
Without fear of contradiction, I can tell the Inspector General this. When it comes to violation of the law, everybody will be personally liable. The president, currently the constitution provides that when he's in office, he cannot be sued. Okay? However, the Inspector General of Police or the national members of the National Police Service Commission who acts contrary to the law can be held personally liable right now.
Uamuzi huu wa rais ulitolewa baada ya shambulizi la chuo kikuu cha Garissa mwezi mmoja kabla ya uamuzi wa mahakama uliotarajiwa kuhusiana na kuripoti kwa makurutu hao, kama hatua kuhakikisha kuwa idadi ya walinda usalama imeongezeka.
The president is on the forefront on fighting corruption. There is a sense of contradiction in the sense that the court found that in those 32 centers, there were corrupt practices. Then how come, again, would you want that the beneficiaries of corrupt practices get away with it?
Wanasema kuwa muda wa kusubiria uamuzi wa mahakama haukuwa mrefu vile kumfanya Rais Kenyatta kutoa uamuzi wake. Hata hivyo, wamesema kuwa alikuwa na mamlaka ya kuagiza kwamba uamuzi huo utolewe haraka iwezekanavyo. Kituo cha vyama vya kisiasa nchini CMD aidha kimekosoa jinsi serikali inavyoshughulikia suala la usalama nchini, huku chama cha mawakili kikitaja kuwa wako tayari kuelekea mahakamani kupinga hatua hiyo.
Of over 100 centers, there should have been no problem. Those people should have reported in Kiganjo even before. However, in those 32, there should be a repeat. And that is the court judgment.
Rais amejipata katika njia panda na sheria, akisemekana kutoa uamuzi bila kuzingatia sheria pamoja na kudunisha uamuzi wa mahakama. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Na kwingineko ni kwamba utafiti uliofanywa na kubaini kwamba wanawake kutoka hapa jijini Nairobi na maeneo ya kati mwa Kenya ndio wanaojifungua idadi ndogo ya watoto na umeendelea kuibua hisia mseto. Mbunge wa Thika mjini Bi Alice Ng'ang'a amesema kwamba atakuwa mstari wa mbele kuwashawishi wanawake wa eneo hilo kuzaa watoto zaidi. Haya yanajiri wakati ambapo maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya yakitajwa kama maeneo ambayo yana familia ama yanajipatia baraka watoto wengi zaidi ikilinganishwa na maeneo mengine ya humu nchini, huku kila familia ikikadiriwa kuwa na zaidi ya watoto 7. Utafiti huu ulibaini kuwa familia nyingi za kaunti ya Nairobi hujipatia watoto watatu pekee.
Ongezea kidogo. Tuongezee ndio namba isiende chini sana, because we need these young ones, these beautiful ones, so that we can build our nation. So all of us, I call all of us upon ourselves. I know the economy is very hard, but these are God's creation. You know what to feed them.
Na kutamatisha ni kwamba baraza la wazee la Embu wamemtaka jaji mmoja wa mahakama ya juu kupewa uhamisho kwa kumpa ajuza wa umri wa miaka 100 kifungo cha miezi 3 gerezani. Baraza hilo kuu la wazee la Embu limemwomba Jaji Mkuu Willy Mutunga kumhamisha Jaji Florence Muchemi aliyemfunga ajuza huyo kwa kukiuka sheria. Mwenyekiti wa baraza hilo Andrew Ireri amesema Jaji Muchemi hajathibitisha kuwa sawa katika kuhudumia mahakama, kwani hakutafuta ushauri kabla ya kutoa uamuzi huo ambao uligonga vichwa vya habari kote nchini. Ireri alizungumza haya baada ya kuongoza mkutano wa wazee katika eneo la Runyenjes huko Embu Mashariki.
Ndio kwa saa hii tunasema Justice Muchemi kupitia kwa Chief Justice Dr. Willy Mutunga, tunamuomba amuondoe kabisa katika mahakama ya Embu.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikikutakia alasiri njema. Kwaheri.